Jana nilioga tu vizuri, nikavaa longi yangu, nilikuwa nataka kwenda tao. But after nimevaa longi, kuweka mkono kwenye mfuko, nikasikia ni kama kuna kitambaa ndani. Nika assume maybe sikutoa handkerchief yangu ndani ya hiyo mfuko na msichana wa kazi akafua tu nguo bila kuangalia ndani. So nikiwa naelekea tao, nikiwa kwenye matatu, nikafeel kulikuwa na kajoto kidogo. So ile harakati ya sasa kutaka kujipanguza, kwenda kutoa kitambaa kwenye mfuko, kutoa hivi, kuangalia, ha, ni suruali ya mwanamke. Nikarudisha ndani ya mfuko haraka haraka, hata sikutaka hata watu waniangalie. In fact hata nilijikunja uso design fulani, mtu asijue ni mimi. Nikaenda tao, nikafanya shughuli zangu, nikarudi kwa nyumba. Kurudi, nikauliza my wife, nimepata suruali yako ndani ya mfuko yangu. Kwani shida ni gani? Akaniambia suruali gani? Si nikamtolea nikamuonyesha, akaniambia hapana, hii si suruali yangu. Yaani inamaanisha hiyo sio suruali yake. Ah, nikamwambia hapana. Na sasa suruali ya nani inaweza kuwa kwa mfuko yangu? Akaniambia hebu ni aulize msichana wa kazi. Akaenda akauliza msichana wa kazi, hii suruali ni yako? Msichana hata alifanya tu hivi kuonyesha ni yake. Madam, my wife akamuuliza, unajua mmeniambia nisimuite madam. My wife akamuuliza, hii suruali ilikuwa inafanya nini kwa mfuko ya bwana yangu? Hata akasema sasa hata haongei, anafanya tu hivi. Kamwambia hiyo tabia ikome kabisa. Alafu tena kuna kitu ingine sasa yenye ni kama huyu msichana wa kazi anataka tufanye. Kitu anataka tufanye, anataka tununue plastic za kikombe ya plastic na sahani ya plastic, cause amemaliza vikombe zote akipasua na hata sahani zote pia zimepasuka kwa nyumba. So tunashindwa, kwani mikono zake zinatetemeka, anakunywa chang'aa ama ni nini? So hiyo tu ndio masaibu yenye tuko nayo.